Mimi nilikuwa tu ni mtu mwenye furaha kwa sababu kumbe naweza nikafanya choreography ikachezwa na watu wengine ambao hawajawahi kufika hata Tanzania. So imeniongezea kujiamini zaidi. Yeah, imeniongezea confidence zaidi, hata nikitembea natembea kifua mbele kama mimi ndo nimefanya Chris Brown anacheza pale.
Okay.
Yeah.
Kuna mipango ya karibu ya kumfikia either collaboration na vitu vingine?
Yeah, hiyo sasa ipo kwenye uwezo wa bro kwa sababu yeye ndo anaweza akafanya hicho kitu. Kama kunatoka kufanya remix basi tutahusika pale kwenye dance, tutakuwa pale. Kwa hiyo ni mipango ya bro na nafikiri sidhani kama anaweza akalizembea hili.
Okay.
Yeah.
Sasa tumalizie malizie. By that time unaona ulimpigia simu Simba
Nope.
au Simba alikupigia simu, na unakumbuka kama kuna mtu alimpigia mwenzake kitu gani cha kwanza mwenzie alimwambia mwenzake?
Mimi sikumpigia bro kwa sababu hii kasha push ngoma imeenda.
Okay.
Kapush ngoma imeenda imefika, na ni kazi yake kupush ngoma iende ifike, kwa sababu inavyozidi kupasuka ndo milango mingine inafunguka, shows na vitu vingine mbalimbali. Mimi sikumpigia bro, mimi nilifurahi tu kuona ngoma imemfikia mtu fulani.
Okay.
Nilifurahi tu, nilikuwa na furaha zangu mwenyewe. Yeah.
Sawa bwana Moze kafanikiwa kwenye engo hiyo. Hata sisi tunapokaa naye sasa hivi tunaona the most dancer in Africa kwa sasa hivi bwana, sisi wenyewe hatuna doubt. Lakini unapozidi kufanikiwa na kunakuwa na some of rumors ambazo zinakuja kuchafua career yako, kama juzi issue ya mama mtoto wako, aliyekuwa mama mtoto wako Aunty Ezekiel anasema unavimba na magari na nini, lakini huna support yoyote kwa mtoto wenu.
Yeah.
Kitu kama hicho direct kinaenda kuharibu career yako.
Of course.
Unafanyaje kufix hiyo issue?
Nafikiri tu ni alikuwa amepanic na alikuwa labda ni mtu fulani amekasirika au isitosha kuamka vizuri hiyo siku. Ni binadamu sisi tunapotea kuna time. Lakini kuhusu kumhudumia mtoto, mimi Kuki namhudumia, yani chochote anachokihitaji Kuki anajua baba kinaweza kufanikiwa. Yani hakuna kinacho, yani Kuki sijui aseme nini kwangu, mimi sijai kufanya, nafanya chochote kile, vitu vyote navifanya kwa Kuki. Alikuwa tu labda ameamka vibaya, inatokea binadamu sisi, alafu anatakiwa ajue ameshakuwa, asifanye hivyo vitu vya kitoto tena.
Okay.
Yeah.
By the way, pia mimi napenda combination yako wewe na mtoto wako. Mara nyingi hata nikiwa kwenye page ya Kuki, nikiwa napitia, nikiwa kwenye page yako pia napitia, mara nyingi napenda kupitia video ambazo wewe uko na mtoto wako.
Yeah.
Ni mtoto anaonekana akiwa ana furaha sana akiwa pamoja na wewe. Direct ni malezi na upendo ambao unampatia. Mama yake kusema kwamba Kuki anachofaidika kwa baba yake ni hiyo furaha tu, lakini no something else baada ya hapo.
Kwenye maisha yako furaha ndo kila kitu mzee wangu.
Okay?
Unaweza kuwa na hela lakini usiwe na amani ya moyo wako, hela zako zikakutesa mwenyewe. Kwa kwenye maisha yako furaha ndo kila kitu, hata kama unapata kidogo basi wewe shukuru zako Mungu na furahia maisha yako. Ndio kitu ambacho namfanya Kuki awe free akiwa na mimi, anasinichukulia udingi fulani hivi mkorofi hata nichapa na nini na na. Akiwa na mimi anakuwa kama yupo na mshikaji wake fulani ambaye tunasoma wote huko.
Okay.
Yeah, tunacheza, tunafanya vitu vyote yani ndio maana akiwa na mimi anakuwa na furaha na kumfanya kuwa free. Mwanangu, unachokitaka sema, unataka kwenda wapi niambie, unataka kula nini sema, yani hakuna kinachoshindikana kwa babako. Yeah.
Kuki pia amezaliwa kwenye familia ya ustar, famous, tunaizungumzia hii prominence. Mama mtu maarufu, baba mtu maarufu pia, ambayo anaendelea hapa ni teknolojia, vitu vinaishi, atakuja kuona pia.
Yeah.
Wewe na aliyekuwa mama mtoto wako, nyinyi kama wazazi mmejipangaje kufix sasa hii issue ili hata Kuki anapokuwa akiwa mtu wa social networks na nini, hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kisimwathiri?
Kuki akikua kama nitakuwepo, mimi nitakuwa baba bora zaidi ya nilivyokuwepo. Nitamuelezea kila kilichokuwa kikiendelea na nitamfunza kwamba ya dunia unatakiwa uachane nayo, yani usiyafuatishe kila unayoyasikia. Nitamfunza vitu vingi vizuri, kwa hakuna shida itakayotokea. Yeah.
Hakuna shida.
Hakuna shida yani.
Hajawahi kuuliza baba, mbona hichi kinaendelea na mama na nini?
Na Kuki hawezi kuniuliza hilo swali. Yani Kuki akija huko anaona kama kaja kwenye Funny City, yani ni hapa niko na baba, tutacheza, tutakula, tutaogelea, tufanye, anasahau vitu vyote.
Okay.
Yeah.
Kitu gani pia unakipenda kwa mwanao na ambacho labda hupendi kumuona mwanao akikua aje afanye?
Napenda tu ile uchangamfu wake, heshima yake aliyokuwa nayo, natamani akuwe hivyo hivyo katika maadili mazuri, asiwe mtoto mbaya, awe mtoto mzuri, aheshimu wakubwa. Yani Au tu mtoto poa.
Okay?
Yeah.
Bana Moze, asante sana.
Poa poa. Hello.